Kwa siku ya leo tuna makala ambayo yanahusiana na Spear of Destiny. Na hii Spear of Destiny utaniuliza ni nini? Kristo na Uislamu hata Uyahudi wanataja jina Yesu kama Masihi ambaye wanamsubiria. Lakini huyu Yesu anayetajwa aliuliwa msalabani. Kwa upande wa dini ya Kikristo wanasema hivyo. Na baada ya kuuliwa, basi kabla hajauliwa yeye aliwekwa msalabani. Na pale amewekwa msalabani alionekana askari mmoja akiwa ameshikilia mkuki, na ule mkuki akaweza kuuchoma katika ubavu wake ambao ni ubavu wake wa kushoto, na alipompiga ule mkuki basi akaweza kutoboa moyo, na moyo baada ya kuwa ametoboka Yesu akaweza kafariki. Maajabu ya kwanza kabisa yaliyotokea kwa mkuki huu ni kwamba damu ile iliyoanza kutoka na maji yaliyoanza kutoka katika ubavu wa Yesu huyu au Isa huyu ni kwamba yule aliyemtoboa alikuwa ametoboa, lakini damu ile ilidondokea, tone la kwanza likadondokea kwa mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Kilichotokea ni kwamba mtu huyo moja kwa moja akaweza kupona. Baada ya hapo, stori ya mkuki huo ikawa imepotea. Kwa siku ya leo, The Spear of Destiny ndo mkuki ule ambao Bwana Yesu alichomwa hapa ubavuni. Tunaelezeana kwa siku ya leo ikoje. Mkuki huu ambao unaonekana kama ni wa ajabu, tangia enzi na enzi imekuwa ikijulikana kwamba ulipoenda hakuna hata mmoja anayepafahamu. Kitu kingine natakiwa ufahamu ni kwamba hata nguo za Yesu zenyewe zile waligombania askari, lakini baadaye wakamwachia mtu mmoja baada ya kupiga kamari, aliondoka nayo. Unajua aliweka wapi? Siku nyingine tunakujuza. Lakini kwa siku ya leo mkuki huu ambao ni wa ajabu, baada ya pale haikujulikana tena historia ya mkuki huu. Na baada ya kuwa umepotea, inaaminika kuwa viongozi wakubwa duniani hapa wamekuwa wakiumiliki, na ukiumiliki ukiutumia kwa vitu ambavyo ni manufaa yako we mwenyewe, basi kinachotokea ni kwamba wewe unaiaga dunia na mkuki huu unaendelea kuishi. Lakini mkuki huu ndio mkuki pekee ambao unajulikana kwamba viongozi waliutumia na bado wanaendelea kuutumia kwa ajili ya kumiliki dunia. Inajulikana kwamba utakapokuwa nao mkuki huu ni kwamba wewe ndiye mwongozi wa dunia. Lakini mtu mwingine ambaye anafahamika kwamba aliumiliki mkuki huu ni huyu ambaye anaitwa Hitler, ambaye alipigana vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Lakini wakati akiwa anapigana vita alikuwa na mkuki ule, historia inasema. Lakini mkuki ule baadaye ilionekana kwamba ameshindwa kupigana vita ile, ijapokuwa alikuwa na mkuki ule. Lakini kilichotokea ni kwamba inasemekana kwamba Hitler alitaka kufanya dunia anavyoitaka yeye, tofauti na matakwa ya Mungu. Lakini kinachotokea ni kwamba Biblia kama Biblia yenyewe inasema kwamba au hapa duniani hatatokea hata mtu mmoja ambaye atakuja amiliki dunia nzima baada ya utawala wa Kirumi. Maana utawala wa Kirumi ulitawala dunia nzima na uliumiza watu wengi na uliweza kuua Wakristo wengi wakiwa chini ya utawala huo wa Kirumi. Japo nao baadaye ulikuja kuzaa dini ambayo ni ya Kikatoliki, lakini kabla ya dini hiyo Warumi walikuwa wanaongoza dunia, na dunia hiyo sasa walikuwa wakiongoza wakiwa bado wanamiliki bila kufuata sheria za Mungu. Mkuki huu, the Spear of Destiny, kinachosemekana kwa sasa hivi ni kwamba mkuki huu upo mikononi mwa nchi moja hapa duniani. Marekani wanasemekana kuwa wanamiliki mkuki huu, na ndio maana bado wanaendelea kumiliki dunia, lakini hawaruhusiwi kumiliki dunia nzima, kwamba nchi zote ziwe chini yake. Utasema hujaelewa, kuwa nasi ndani ya Jua Zaidi tuweze kujuzana zaidi. Spear of Destiny au pia inajulikana kama Lance Takatifu Ni jina ambalo limetolewa kwa mkuki unaotumiwa na askari wa Kirumi, lakini jeshi la Urumi linatumia kitu kama hicho ambacho lakini ni ishara, lakini wanakipa jina kama mkuki ule. Kumbukumbu za kihistoria zinaonyesha kwamba Hitler alipata Spear of Destiny baada ya kuipiga na kujilimbikizia nchi ya Australia mwaka 1938 na akaleta mkuki kanisa la St. Catherine huko Nuremberg kwa ajili ya kuhifadhi salama mkuki ule uweze kuwa umehifadhiwa sehemu ambayo ni salama kabla ya kutumika. Hadithi zinazozunguka haraka ni kwamba Hitler na Spear of Destiny ambayo kwanza aliuona kama mchoro wa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 19 katika makumbusho ya Westish, na akaweza akauweka, na hivi sasa mkuki huo ukiwa umehifadhiwa sehemu ambapo upo, lakini hairuhusiwi mtu yeyote kuona bila ruhusa maalum ya wale ambao wanaumiliki, ambao kwa sasa hivi inasemekana kwamba ni nchi ya Marekani. Hebu angalia. Mnamo Aprili 30 mwaka 1945, askari wa Umarekani au askari wa US chini ya amri ya Jenerali Patton waliondoa artifact kuwa Hitler aliamini kuwa Spear of Destiny na Hitler kuwa alijiua sehemu ambayo inajulikana kama banka yake, wakiwa wanahusisha kuwa yeye alikuwa na mkuki huo. Kushikilia ukweli kwa hadithi kwamba kupotea kwa mkuki husababisha kifo cha yule ambaye anaumiliki, na ndiyo maana nchi nyingi inasemekana kuwa wameogopa sana kumiliki mkuki huu, maana ukiupoteza tu imekula kwako. Lakini mkuki uliopatwa na majeshi ya General Patton sasa unakumbwa na makumbusho ya Westishis huko Vienna, na mikuki mingine imekuwa ikipewa jina hilo, lakini hii ni stori ya siku nyingine. Ukiwa ndani ya JUA ZAIDI unaelewa kwamba mkuki ule ambao ulikuwa umefanya kazi iliyomalizika kwa wakati ule wakiwa wamemchoma Yesu, lakini ulibaki hapa hapa duniani. Cha kukumbuka ni kwamba kila kitu ambacho kilifanyika kikiwa kitakatifu, kama kilikuwa ni kitu tangible au kinashikika hapa ulimwenguni, kinahusishwa na kuwa kina nguvu fulani ambazo kimekuwa kikifanya. Kwa mfano, nguo ya Adamu inasemekana kwamba ilimpa nguvu Nimrod mpaka akaweza kuwa mtu ambaye alikuwa anamiliki dunia kwa wakati ule. Nguo ya Yesu nayo inaaminiwa kuwa ni nguo ambayo ilisababisha watu wengine kupigana mpaka wakacheza kamari, lakini aliyeimiliki mpaka leo hajajulikana.